Kwaje leo napiga story na shemeji yetu mpya kwa Lukawise. Shemeji, kwanza hongera na umependeza.
Kwanza sio mpya, afu asante.
You look good by the way.
Thank you so much.
Okay, umetu brief kidogo the way ambavyo umekutana na Lukawise mpaka leo tunapiga story, kuna duka na nini. How proud you are kumwona Lukawise alipo na alikotoka?
Kiukweli naweza nikasema najivunia sana yeye. Huwa ninamwambia mara nyingi, huwa ninamwambia tukikaa tunapiga story, tuna raha, huwa ninamwambia baby I'm so proud of you. Namwambia. Ya, namwambia na sababu nyingi za kuwa ninamwambia hivyo, natamani afahamu vile ninavyo feel kwake. Ndio maana huwa ninamwambia.
Okay, toka mwanzo mahusiano mpaka mlipofika right now, ushakutana na comment au maneno yoyote kutoka kwa ma ex wake na wazazi wenzake?
Yes, kutana navyo.
Wewe una deal nao vipi?
Mimi hawanihusu. Wanamhusu yeye Lukamba. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi hata wanavyokuwa wanaongea wanafanyaje, sijawahi kuingilia chochote na siwezi kuingilia chochote kwa sababu hayanihusu.
In case hata wakihitaji kuonana, wewe you are willing kumwachia aende akaonana?
Hawezi kuonana mimi nikiwepo.
Si labda amehitajika, kuna jambo inabidi wakalisolve,
Hawezi kuonana.
hauwezi ruhusu.
Hakuna mtu yeyote anayeweza kuonana na mwanaume wangu popote bila ruhusa yangu. Haiwezekani, yani hawezi kuonana.
Sawa. Vijembe vinavyoendelea kwenye mitandao sasa hivi, Harmonize na Kajala, vinatupelekea sisi pia kuwa na maswali kwamba tayari umebarikiwa duka ili hapa, ye mwenyewe amesha clear the air kwamba amekubariki ufanye biashara na maisha yaende. Baada ya hapa, ujue kuna mambo mengi baada ya hapa. Hatuombei muachane, lakini what if ikitokea mmeachana, una expect kuwa na maneno kama haya ambayo yanaendelea sasa hivi?
Nafikiri mpaka watu wanafikia hatua ya kutoleana maneno machafu ni kutokana na jinsi walivyoishi. Maisha yenu, moment zenu ndio huwa zinachagua, zinaamua muwe na mwisho mwema au mwisho kama huo wa maneno maneno wa kutukanana. Ya, ndio iko hivyo.
Okay, na wewe pia before kuwa na Lukamba ulikuwa na wapenzi wengine. Ma ex wako unawaambia nini?
Sina cha kuambia, labda niwape pole tu.
Kwa sababu na wenyewe hawakutarajia kama itakuwa hivi, unajua kwenye kuachana.
Najua hakutarajia na nipende tu kuambia mwanamume wangu anasema jamani, bora muendelee tu kukaa kimya. Kwa sababu anajua kuna baadhi najua watakuwa wanamtafuta kwenye engo fulani hivi kwamba yani waonekane alishawahi kudate na mimi. Kaeni tu kwa kutulia, maisha ndivyo yalivyo.
Muda mrefu, unadhani nini kilikuwa kinatokea na kwa nini tofauti na leo ambavyo imekuwa public?
Nafikiri sisi hatukuwa tuna date kwa show tuwatambie maex zangu au maex zake kwamba sisi tuna date au tuna mahusiano. Sisi ni watu ambao tulikuwa tunafanya maisha yetu, tunaishi maisha yetu. Kwa hiyo hadi hichi mnachokiona nyinyi kwa saizi tumekipresent kwenu, tayari tumekiandaa muda mrefu, kipo ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo hakuna kingine, wala tulikuwa tujifiche, wala hakuna siri. Kwa waliokuwa wanatujua, waliokuwa wanatufahamu, walikuwa wanajua tuna mahusiano. Kuna watu wanajua hao nikimtafuta Pendeza nampata kwa Lukamba, nikipata tafuta Lukamba nampata kwa Pendeza. Yani hivyo vyote, yani unaweza ukawasiliana na Lukamba ukaniongea na mimi, unaweza kuwasiliana na mimi ukaongea na Lukamba. Kwa waliokuwa wanatufahamu wanafahamu.
Kuna mtu anajua kati yako wewe na Lukamba nani alianza kumapproach mwenzake kati yako wewe na Lukamba?
Kumapproachije?
Alianza kumtaka mwenzake kati yako wewe na Lukamba.
Sababu inaruhusiwa hata kama ni wewe, tuambie inaruhusiwa pia.
Sisi tulikuwa tunatakana. Yani sisi tumetakana. Kwa sababu kabla ya kudate mimi na Lukamba tulikuwa ni marafiki sana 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 zaidi ya mnavyofikiria.
Kwa kumbe mlianza kuwa marafiki kwanza.
Yes, tulikuwa marafiki sana.
Hiyo ni kwa sababu ya Lukamba kuongea kabisa na Nay wa Mitego, nasikia hiyo ndio kwa sababu yeye ndio alianza na sio kuwa
True Boy amemind bwana.
Jamani. Niva, njoo. Wananiuliza maswali ya uchonganishi. Alafu wewe huyo mtu ndo namudu Niva.
True Boy, na tusikia True Boy amemind bwana.
Nani?
Si ni wa Mitego?
Ni Machogo ama?
Eti.
Eh? Shemeji.
Eti.
Kwamba Lukamba alimnyang'anya wife na ugomvi kwa
Na nani?
Mnyang'anya True Boy ni wa mitego. Kwa hiyo naye amemind bana, namna gani?
Iko hivi. Sitaki nikumbushe ya zamani kwa sababu mimi na Kifefe tushamaliza. Sawa eh?
Asante.
Yaani kwamba ukimwambia sema Pepsi utasema Pepsi bana. Of course mimi na yeye tulishagamaliza kwa sababu pia hata serikali iliyopita pia tulishaambiwa tuachane.
Maisha.
Ko tumeamaliza mimi na yeye, ndio maana hata pale nikienda naenda na hata kwangu anakuja. Of course kwamba kumnyang'anya sijui nini nini, mapenzi ni kama mimba bro.
Kweli.
Yanatungwa, yanatunzwa, mtoto anazaliwa, analelewa, anakuwa, anaumwa, anakufa.
Kweli.
Ama kuna ajali atakufa. Ama kuna uchawi atalogwa kupitia ardhi, sijui mali gani, si kazini, si atakufa. Kwa mapenzi yanaendaga yana mwisho. Kwa tusichonganishe hawa watu kwa maneno madogo madogo.
Kweli. Kweli.
Sawa eh? Iko hivi. Watu wanajiuliza mbona Niva hazeeki? Koja kazeeka, Lado kazeeka, Chuzo ndo kazeeka, Mamte kazeeka, Winter kazeeka. Mimi ndo kwanza miaka 22. Tangia 2006 na kitu jumba la adhabu. Niko hivi hivi jamani. Nakaa na mwanangu mimi, naenda naye shule na ambao atakuleta mzazi wako ata bwana wako, nampiga mwalimu kwa sababu yule mnajua wote, mbona msemi? Shemeji usisikize maana yako. Sehemu ya biashara ni sehemu yetu.
Kweli.
Tuna promote kwamba wewe na Lukamba mmependana. Hii sehemu yetu ya biashara. Kwenye biashara tusiingize ma ex. Mimi nina ma ex. Ndio maana harusi yangu mimi sitangazagi kwa sababu najua wanaokuja pale asilimia kubwa ni hivyo. Hata nikifa mimi ma ex watakuwa wengi wanaolia kuliko hata mamangu mzazi. Sababu si unajua tena chapelale mwendo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba shemeji, usikize ya watu, adui yako mchukue kama mteja na kushauri. Wewe na mumeo mmefungua hii sehemu sio kwa ajili nyinyi mkae hapa kama picha.
Ndiyo kweli.
Utamba katembea na Nei, Lukamba utamba katembea sio na nani Marekani. Usiyasikilize yale. Angalia biashara inaenda. Hata akija ex wa Lukamba kununua wigi, mindhali ana hela yake.
Namuzia, karibu sana.
Mkaribishe, hata akitaka juisi, maji, mwambie nakununulia, mpe.
Nampa shemeji yangu.
Si mteja.
Mteja shemeji yangu.
Umpendeza.
Thank you.
Akitaka makeup kama yako, wanja, lipstick, cosmetics.
Nampaka. Nampaka. Amepata. Jamaa.
Of course msogombanisha watu. Yalopita si ndwele, tugange yajayo, wazee wamesema. Kitanda kizae alamu lakini ushachapiwa, lakini mtoto bado wa kwako. Wote tuliokopo hapa ni nyuma kameramani, tuwafuate wazazi wetu tukapime DNA. Je, baba zetu?
Hata wao wana maex pia vile vile.
Mama ni mmoja duniani, baba mia. Tuwafuate wazee wetu majumbani sasa hivi. Mwambie baba, sawa umesomesha umenilea nini? Tukapime DNA. Je, baba zetu? Ndio maana wazee wakasema kitanda kizae haramu. Hayawe hayawi yamekuwa.
Amekuwa
Usisikilize ya majirani, kila kitu. Lukamba ni wa kwako, wewe ni wa Lukamba.
peke yangu hujamalizia. Jamani sikilizeni.
Ni mke wako.
Lukamba?
Lukamba ni wa kwangu peke yangu.
Mimi ni mzee naongea japo sina mvi, ila nakuhusia na kufunda mikungu eti kungwi.
Kungwi tena sawa, Niva.
Na kufunda iko hivi.
Ukiona vichambo ambavyo
Usivijali.
ngoja nimalizie swali langu ambalo Mange waga ni mtu wanachallengeana sana na Lukamba. Wako unajisikiaje na Lukamba ni mwanaume ambao
Siwezi
Najibu mimi.
na mimi nimwelekeze.
Najibu mimi.
Sawa.
Hayo maswali ya ugombanishi. Mama, hata ukiposti picha kwamba mume wangu ni mzuri kuliko wanaume wote duniani, wakikuchamba hao ni maex wanaumia. Sasa wewe muache uone unavyomchukua.
Na mimi tu nipende kuwaambia vile Mange anavyomsema ile inamfanya mume wangu anazidi kuingiza hela kwenye boss. Kuna muda huo watu wengine wanakuwa hawajasikia Lukamba anafanya nini, ameachia nini. Kupitia Mange wanaenda kuona kazi za Lukamba, ndio hii inatuingizia pesa, leo hii nimepewa duka. Kwa hiyo mimi nataka tukuendelea, endelee kumsema mume wangu. Mimi mwenyewe nafurahi, naona raha.
Kuna neno anapenda kutumia sana kwamba Lukamba anapenda kulelewa. Nataka kuconfirm kutoka
Wewe mimi ndo Super Mario. Mimi ndo super. Lukamba sio Super Mario. Mimi ndo napenda kulelewa. Jamani.
Je, wewe unamlea Lukamba?
Mimi ndo napenda kulelewa.
Wewe unamlea Lukamba?
Hapana.
Mimi napenda kulelewa. Na wajibu leo kwa nini napenda kulelewa? Mama yangu mzazi alivyonizaa na sura ya mama hii alinilea. Wakachana baba. Nikaenda kulelewa na mama wa kambo. Ni mwanaume mwanamke. Nikaja nikalelewa na mwanamke wangu kwa sababu mke wangu nilioa mimi nilijisifu nimeoa mke mzuri kwa Bongo Movie yote alioa. Na sikuchangiwa. Lakini anafua nishuka. Watoto wangu leo kaingia nani? Aya, mimi niko naelewa. Mimi ndo maana najiita Niva Super Mario kwa sababu hakuna kama mama. Wanawake hawa ni mama zetu. Mwisho wa siku ni kwamba hiyo mambo ya kuleana ukiyabeba sana basi nionyeshe ziwa la baba nilonyonya mimi. Babangu yuko pale Tandale mzima. Mimi ni Super Mario. Mama sikiza. Hakunaga ndoa mwanaume akaingia jikoni kupika kupikia mke wake. Mwanaume kuingia jikoni kufua nguo za mke wake. Mwanaume kaa nyumbani, mke akaenda kazini. Ndoa yote nyinyi ni mama zetu. Ukiambia unamlea vizuri mmeo, wana wivu wao. Wana wivu kwa sababu wanawake mnatulea sana. Hawa waandishi wenyewe habari hawa wamefua wenyewe nguo. Geto la mwanaume unatupa boxer kule imefika, jinzi kule.
Hapo na mimi nashukuru namlea vizuri kama mtoto. Nyinyi si mnamuona alivyonyooka saizi.
Mwanaume sisi ni watoto.
Mwenyewe mnamuonaje alivyonyooka?
Yuko vizuri.
Amependeza eh? Kwa hiyo nina malezi na matunzo.
Kwako.
Sasa mimi hilo nitakujibu hata kama ningekuwa nina kichaa ningekujibu kwa furaha, ni kweli?
Huyu anakutaka mwandishi huyu.
Maya.
Na ukimsaliti Lukamba na kupiga. Mimi sinaga mabamba. Huyu wewe unamtaka huyu.
Shemeji bondia.
Wewe unamtaka huyu.
Shemeji bondia.
Ngoja nimuite hapa bondia huyu hapa. Wewe nani? Njoo njoo mkali wenu. Mkali wenu. Njoo mzee knockout.
Sio tu mkali wenu.
Huyu anataka shemeji huyu.
Mimi mume wangu anapiga zaidi ya mkali wenu na nitataka
Ah, hiyo kitandani shemeji. Hiyo kitandani.
pambane. Wewe unamjua Lukamba kwa karate, unamjua yule?
Ah, kumbe kaleta. Au kitandani. 6 kwa 6. Shemeji naye. Hey, anyway.
Kwa namna gani Lukamba ameyabadilisha maisha yako baada ya kuwa una date naye?
Ameyabadilisha sana. Kwanza nimepunguza marafiki wa hovyo.
Yep.
Saa hizi wananiheshimu, wanajua mimi ni mwanamke wa mtu. Mshikaji wetu tupige simu muda wote. Saa hizi hata mtu akitaka kunipigia simu anawaza, ah, yule anaweza kuwa hapo Lukamba pale. Yaani wamekuwa na heshima. Kwa hiyo ananiheshimisha. Mimi hicho tu nafurahi.
Ila shemeji sikiliza. Tukija kumsaliti ndugu yetu, na nijua gubu langu. Na gubu mimi.
Jua ndugu wa mume.
Tukija kusikia umemsaliti ndugu yetu Lukamba.
Siwezi, nampenda.
Ile kamba ile ya katani ile.
Nampenda sana.
Kwa hiyo Niva akimsaliti Lukamba na wewe utakuwa kama Konde Boy bana, eh? Maneno yatakuwa mengi.
Ah, hujaelewa pointi. Unaambiwa usiingilie mahusiano ya watu wawili, utaumbuka. Shemeji, endelea na interview.
Sawa. Asante. Okay.
Sawa. Niva kama alikuwa anasema kwamba mkiachana nini, design kama ni utani lakini in a good way sasa. Ikitokea hiyo imetokea, manake nilikuwa nakuuliza muda huo, ikitokea mmeachana wewe vijembe kama vile vitaendelea kwa sababu watu wameachana, wamepeana vingi na wewe ndo kama hivi vitu vingi na hivi unaanza kupewa.
Nilikuwa nimeshakujibu nikakwambia paka inafikia hatua mnasemana vibaya ni kwa sababu ya jinsi gani mlivyokuwa mnaishi, mna moment gani, mlikuwa mnaheshimiana kiasi gani, kila mtu alikuwa anamchukuliaje mwenzie, kila mtu alimpa nafasi gani mwenzie. Kwa hiyo haiwezi ikatokea ukakuta watu walioachana wana akili timamu wakasemana hivyo. Tumeshashuhudia mahusiano mengi watu wanaachana, mbona hawafanyi vinavyoendelea? Yako mengi mnayajua. Of course hata nyinyi wenyewe mna maex wengi tu, lakini sijawahi kuona hicho kinachoendelea. Kwa hiyo ni kila mtu tu na walivyoishi maisha yao, itakuwa ndo yalikuwa vile, ndo maana yanaishia vile.
Kwa hiyo hata mkiachana fresh tu kiroho safi.
Naweza nikachukulia mfano mzuri, huyo huyo mwenyewe Kajala aliachana na Quick Rocka, lakini umeona walivyo na urafiki mzuri na Quick Rocka. Yeah, kwa hiyo ni maisha waliokuwa wanaishi.
Kwa kwako itakuwa kiroho safi hata akitokea mtu fresh wala haitaumiza kwa sababu ikitokea ndo mmeachana, kwa sababu huwa kuna scenario nyingi. Mimi nazingatia hapo kwa sababu
Swali, hatuachani hapa, hatoki mtu wala haingii mtu.
sawa. Mwanzo ulituambia kwenye simu yake unaishika sana, unaona DM nyingi, watu wanataka kurudi. Unaweza ukashare na sisi kidogo hiyo moment unapokuwa unashika simu, wabongo wanazungumza nini, na kuna wabongo tu au na wengine ni celebrity au ni maex wake tu peke yake?
Wengi tu ma celebrity, ma ex, wadada wa mjini, yani vyovyote wanaojitaga madiva, manini nini wote.
Wanataka nini sasa? Wanataka nini sana sana?
Huyu mwone mume wangu handsome boy jamani.
Wanataka wakuponye
Share.
Mimi sijawahi kushare na mtu, ile inajulikana. Kwa wanaonijua wanajua sijawahi kushare na mtu. Kwa hiyo kama mlikuwa mmezoea kumchovya chovya huko enzi hizo, hapa hachovi wa kwangu mimi, yani akisha kama tayari ni wa kwangu mimi hachovi mtu. Kwa hiyo mtasubiri sana, na kwa sababu sina hata mpango wa kumwacha mtoto wa watu. Kwa hiyo ndo kwanza naanza.
Sawa, message sent and delivered. Thank you for your time.
Yeah, thank you.
Naombea muendelee kudumia ile na mimi.
Amina inshallah, amina inshallah. Mwenyezi Mungu atuweke sana, tuone uzee wetu, tulee wajukuu wetu.
Ah, shukrani.
Yeah. Anipe maduka mengine 10 kama haya, sio tuishie hapa tu.
Unataka kutuambia kwamba pesa aliyoko kwenye duka hili ni Lukamba au kuna namna ambavyo
Kuna wewe niambie ni mkoa gani hawaijui boss? Si unajua ni anafanya kazi, ni kazi yake ile. Wewe hujui bosi, sema ukweli. Sema ukweli. Imetema bosi nalipa saizi, mume wangu ana kibunda, ndio maana watu wanasumbua, ndio hivyo. Eh?
Kuna mtu anakutazama ajui ni kiasi gani amewekeza, ni kiasi gani.
Unasema?
Kuna mtu anakutazama ajui kama amewekeza kiasi gani kwenye hiyo ofisi.
Kama milioni 100. Yeah. Kama milioni 100. Yes. Lizungushe ili duka liangalie. Unaambiwa hivi, mjini bahati, usililie uzuri. Kuna watu wengi ni warembo unawajua, hawamiliki hata mwanaume. Mimi hata kumiliki mwanaume inatosha.
Ndoa pengine kuhalalisha.
Ndio, inshallah muda